Tumekuwa tunasumbuka katika maisha yetu kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokuelewa. Tumekuwa tunaishi maisha ambayo yamejaa mashaka, hofu na matetemo mengi. Tunatetemeka tunapoyaangalia maisha, tunakosa tumaini tunapoangalia maisha yetu. Lakini ukweli ni kwamba katika kuishi kwetu leo tumemuona Mungu, tumemuona Yesu. Hebu maisha yetu yamwelekee yeye na tukajue ya kwamba yeye ni mwema kwetu, tukajue ya kwamba yeye anatutendea. Hebu tuache moyo kuhangaika. Amesema, cast all your burdens to me, nikabidhi kila kinachokusumbua. Anakasema katika Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Na hakuishia hapo, akasema tujifunze kutoka kwake. Hakuishia hapo, akasema tujifungie nira yake. Hakuishia hapo, akasema nira yake ni nyepesi. Nini ambacho kinachotuhangaisha? Mwamini Yesu. Kipofu aliangalia upofu wake tokea kule nyuma, akaona sasa naona, na muamini huyu aliyekutana na maisha yangu. Mara ngapi Yesu amekutana na maisha yetu? Mara ngapi Yesu amekutana na kazi zetu? Mara ngapi Yesu amekutana na sisi mahali ambapo ni pagumu, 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 akatutoa hapo? Mara ngapi Yesu ametuvusha mahali ambapo hatukudhania kama tutavuka? Tuondoe mashaka, tumwamini Yesu, tumwamini Yesu. Yesu anaweza. Hakuna kitu kisichowezekana kwake. Hakuna. Alisema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo gumu asiloliweza. Amesema kwenye Yeremia, anasema tena mawazo yake anayotuwazia ni mema, ni mazuri. Amesema tena kwenye Yeremia, anasema tusisumbuke, tusijisumbue kwa neno lolote, ila kwa kusali na kuomba. Maana hatuna uwezo hata wa kutengeneza ama kung'oa ama kuutoa unywele. Hatuna huo uwezo. Tuna uwezo wa kuzipunguza na kukata na kushave ikabaki ngozi, lakini hatuna uwezo wa kutoa mzizi wa nywele. Ameunganishia mwenyewe na unapokea rotuba kutoka ndani. Jamani, Yesu anaweza. Yesu ni ametutendea. Ukipita katika maisha yako utamuona Yesu. Utamwona Yesu katika maisha yako. Ondoka kwenye manunguniko. Tunaangalia, tunajifunza katika taifa la Israeli ambayo waliishi maisha yao katika kunungunika, hata wakafika mahali wakapoteza ile haki ambayo ilikuwa ni ya kwao, haki ambayo walikuwa wamewekewa na Mungu, haki ambayo Mungu alikuwa amewaahidi kupitia Ibrahim baba wa imani. Mungu ambaye aliwaahidi ya kwamba atawatoa katika nchi hiyo ya utumwa awapeleke katika nchi iliyobeba ahadi yake. Aliwaahidi, na yeye ni mwaminifu, akachukuliana nao katika yote yale ambayo waliyafanya, lakini alichukuliana nao, akachukuliana nao, akaenda nao, lakini wakafika mahali wakaacha kumwamini Yesu Mungu, wakaacha kumwamini Bwana wao, wakaacha kumwamini, hata wakafanya hasira ya Mungu ikawaka kwao. Hebu na sisi tusije tukaifanya hasira ya Mungu ikawaka, akatuacha akakaa pembeni kwa sababu ya sisi kutokumwamini. Tumwamini Yesu. Kipofu aliamini, alifukuzwa kwenye sinagogi akaangukia mikononi mwa Yesu. Wewe ambaye unamuona Yesu kwenye maisha yako alafu unashindwa kumwamini kwa sababu ya kizuizi, mwamini Yesu. Yesu sio dini, Yesu sio dhehebu. Angalia huyu mtu alikuwa kwenye sinagogi la Wayahudi na alikuwa anafuata Torati, amekaa ndani ya sinagogi. Wale watu makuhani, wale watu Mafarisayo, wale watu wanaosimama kwenye kusimamia kweli ya Mungu, kwa sababu tu yule mtu ameponywa na Yesu, walimfukuza kwa sababu alikataa kukubaliana nao yale wasiokubaliana na Yesu. Yapi walikuwa hawakubaliana na Yesu? Mafarisayo hawakutaka kumtambua Yesu, hawakutaka kumtambua Yesu, na kwa sababu hiyo huyu mtu hakukubaliana nao.
Angalia, usije ukaondoka siku ya mwisho ukajikuta unaingia kwenye taabu. Usije ikafika siku yako ya kuondoka duniani ukajikuta unaingia kwenye shida, ukajikuta unaingia kwenye hukumu ya Mungu kwa sababu ya taratibu zilizowekwa. Mwamini Yesu. Tazama taratibu alizoweka hao, wakaendelea kushika ile torati, misingi yao wao, wakajihesabia haki kwa sababu ya torati, lakini kumbe wenyewe walikuwa wameshahama, kwa sababu hata Yesu alipokuja hawakumtambua. Aliyeandikwa ndani ya torati, wao wanaishi na torati, hawakumjua. Ndivyo ilivyo hata sisi. Yesu yuko katika Biblia, kweli ya Mungu iko kwenye Biblia, na tunaitumia Biblia hiyo hiyo kuwagandamiza nazo watu. Tunatumia Biblia hizo hizo kuwapeleka nazo watu jehanamu. Tunatumia Biblia hizo hizo kuwazuia watu wasimsogelee Mungu. Tunatumia Biblia hizi hizi kuwafanya watu waende mbali na Mungu. Sikiliza, wale walitumia torati, walitumia kile walichokuwa wanakijua, wakamkataa Kristo mbele ya yule mtu aliyeponywa, wakamfukuza yule mtu, na yule mtu alipotoka nje aliangukia mikononi mwa Yesu. Sikiliza nikueleze, wewe unayesema utazikwa na nani? Yesu anao watu wengi. Yesu ana watu wengi wa kuweza kukuzika. Kama unakaa unakataa kumpokea Yesu kwa sababu uko mahali ambapo hawamwamini Kristo, na wewe unasema utazikwa na nani, ninakueleza wewe, mwili huo unakuwa umebaki, lakini tafuta nafsi yako inaenda wapi? Nafsi yako inaenda wapi? Na ukamwamini Yesu. Kipofu alifukuzwa kwenye sinagogi kwa sababu ya kumwamini yeye aliyemponya, na kwa sababu wale walikuwa hawamwamini Yesu hawakujua kwamba wameshapotea. Na wewe angalia, unapotoka nje, unapofukuzwa, utaangukia mikononi mwa Yesu. Yesu ndo anasema, akamwambia, mimi nimekuja kuhukumu. Akasema nimekuja kwa hukumu, kuwahukumu wale waliokuwa wanashikilia watu wangu, kuhukumu ambaye alikuwa anamzuilia mtu wangu. Kwa hiyo zile roho ambazo zimewekwa ndani ya nafsi ya mtu ili kumzuia mtu asije akamwamini Yesu, Yesu amekuja kuzihukumu. Lakini atazihukumuje? Kwako wewe utakayekuwa tayari, kwako wewe utakayesema ndio kwake. Ukisema ndio, ndipo naye anasimama kama mhukumu na kuhukumu hizo ambazo zimesimama kukuzuia. Kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu itokayo kwa adui, kila misingi mibovu ambayo tunasimamia iliyotoka kwa adui inahukumiwa. Yesu anaihukumu na kutupa sisi nafasi ya kuweza kusimama. Je, ni nini ambacho kinabishana na wewe ndani ya nafsi yako kuhusiana na kumwamini Yesu? Nini ambacho kinakuzuia katika nafsi yako ili usimwamini Yesu? Nini ambacho kinakuzuia? Ni kitu gani kinakuzuia? Ni nini kinakuzuia? Ni kitu gani? Mume wako amekwambia, oh, ukienda kuokoka nitakuacha. Yule kipofu alifukuzwa ndani akaangukia mikononi mwa Bwana. Vitisho vinatoka upande gani? Je, ni wazazi walikuambia kwamba ukiokoka tutakufukuza? Kipofu aliangukia mikononi mwa Bwana alipofukuzwa, lakini aliiponya nafsi yake mbele zake muumba wake. Yesu akamwambia, je, wamwamini mwana wa Mungu? Maana alipotoka kule sinagogi, Yesu akasema huyu namdaka hapa, akamhubiria Injili. Injili aliyomhubiria ni ya kumuuliza, unamwamini mwana wa Mungu? Nami leo injili yangu kwako ambayo Bwana ametupatia tuweze kuileta machoni pako, kwenye moyo wako, na wewe uipeleke pia kwa wengine. Ni swali tu, unamwamini mwana wa Mungu? Kama humwamini, wacha siku ya leo iwe ni siku yako ili umwamini katika maisha yako. Pita kwenye maisha yako, hata kama ulikuwa umwamini, hata kama ulikuwa hujaokoka, lakini yeye aliyekutunza mpaka leo. Sasa unasema nini kwake? Unasema nini kwake? Mwamini Yesu. Mwamini Yesu kwa sababu anaweza, kwa sababu anafanya. Nataka niombe na wewe, nikuongoze sala ya toba. Umwamini huyu Yesu ambaye kipofu aliangukia mikononi mwake. Oh my God, nataka uangukie mikononi mwa Yesu, maana yuko tayari kukupokea. Yesu alimwambia yule mtu, huyu ndiye mimi hapa. Na Yesu yuko tayari mbele yako, amesimama, anabisha mlango huo wa kibao cha moyo wako, anasema niko hapa, nimesimama. Kama uko tayari, niko tayari kukupokea.
Niko tayari kukubeba, niko tayari kusimama nao. Na kama uko tayari, funga macho yako popote pale ulipo, katika lolote unalofanya, sitisha kila kitu, umwamini Yesu leo kwa maombi haya. Fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako leo, nimekubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, tena nisiyeamini, lakini nimeyatazama maisha yangu, ninapoyaona maisha yangu ninakuona Yesu na inanipa kukuamini. Naomba unisamehe kwa dhambi ya kutokuamini. Naomba unisamehe kwa jinsi nilivyokaa bila kukuamini. Niko mbele zako, maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako. Kwa utukufu wako naomba unipokee, ukaniweke palipo salama. Asante Bwana Yesu. Naomba unipe Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nami na kuniongoza safarini. Siku ya leo nafsi yangu na ikabidhi mikononi mwako, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, kwa utukufu wako najiweka wakfu mikononi mwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wewe uliyefuatana na mimi katika sala hii umeokoka. Endelea kumwamini Yesu kayaone matendo makuu ya Kristo Yesu katika maisha yako. Na wewe ambaye ulikuwa unalegalega, umeokoka lakini bado humwamini Yesu, nitaomba nawe sala hii. Bwana Yesu, niko mbele zako. Tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Tulighafilika, tukalegalega, tukacheza cheza, tukaacha kutembea mbele zako. Niko mbele zako Bwana Yesu, najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba unisamehe, naomba unitakase. Mimi ambaye nimetembea kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu, naomba ukamkumbuke baba yule, mama yule, kijana yule na mtoto yule, na jinsi ambavyo tumeenda kinyume nao. Tunaomba neema yako ikatoshe. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiuliza rehema zako na kuomba msamaha wako. Turejeshe kukaa katika nafasi zetu, ili tuendelee kukuamini wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kuendelea kushuhudia matendo yako makuu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Basi na Mungu atubariki, tuendelee kuishi katika hayo.